Wewe peke yako ni mwema tu. Ninalitukuza jina lako, ninakuadhimisha peke yako Mfalme. Asante Bwana Yesu, asante Bwana, asante, asante Bwana Yesu, asante, asante Bwana. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, wewe peke yako ni mwaminifu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu. Yes, asante Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka tena sauti yako. Haleluya. Ni wakati mwingine, Mungu ni mwema, ametuwezesha tena, tunasonga mbele katika semina ambayo inasema saa kumiliki. Ni wakati mwingine ambao Mungu amekusudia ili mimi na wewe tukainuliwe zaidi katika semina hii. Amen. Saa ya kumiliki, tukaona kwa habari ya ustawi, afya njema, tukajifunza jana kwa habari ya nuru, lakini leo pia kuna kipengele kingine ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili ya kumiliki. Jana tumeshughulikia nuru kwa wale watu ambao walikuwepo, na tukaona pia namna gani ambavyo tunaweza tukamiliki nuru, kwa sababu Mungu alituumbia nuru na sio giza. Haleluya. Mungu alituumbia nini? Alituumbia nuru na sio giza. Kwa hivyo wale ambao walikuwepo jana tulijifunza kwa habari ya nuru na tukaomba kweli kweli. Kwa hiyo na leo pia kuna kipengele kingine ambacho tutajifunza na kisha tutaomba vivyo hivyo. Tumeona jana kwa habari ya nuru na kweli kweli iliangaza katika maisha yetu. Kwa hiyo tulijifunza jana kwa habari ya nuru ya kwamba saa ya kuimiliki nuru na kuangaza katika maisha yetu, tukajifunza hiyo jana. Lakini siku ya juzi tukaona kwa habari ya afya njema, na kunako siku ya kwanza tukajifunza kwa habari ya ustawi. Tukaingia kwa kina, ustawi ni nini, namna gani mwanadamu unaweza ukastawi ukawa na ustawi. Lakini tukaona pia kwa habari ya afya njema, na tukajifunza nini maana ya afya njema. Na jana tukaona kwa habari ya nuru, lakini siku ya leo pia tuna kipengele kingine kinachosema saa ya kuyamiliki mema ya nchi. Saa ya kuyamiliki mema ya nchi. Leo tutajifunza kipengele kinachosema saa ya kuyamiliki mema ya nchi. Kumbuka semina inahusisha kumiliki. Kwa hivyo leo tunamiliki mema ya nchi, na semina inasema saa ya kumiliki. Ni saa ya kumiliki vitu gani? Tulianza na ustawi, tukamiliki afya njema, na siku ya jana ya tatu tukamiliki nuru, na leo tunamiliki mema ya nchi. Naamini inaeleweka vizuri. Leo tunamiliki mema ya nchi. Haya mema ya nchi ni kitu gani? Unaposikia mema ya nchi ni nini? Hivi ni vitu ambavyo Mungu aliviumba na akaviweka juu ya nchi kwa ajili ya mwanadamu, sio kwa ajili yake, kwa sababu Mungu anajitosheleza. Mungu anavyo vyote, yeye hana haja ya kuazimwa au kupewa na mwanadamu. Kila kitu anacho. Alipoumba mbingu na nchi, Mungu alipoumba mbingu na nchi, katika nchi akaweka mema, na hayo mema akayaweka kwa makusudi maalum kwa mwanadamu. Hakuna jambo ambalo liliumbwa katika nchi au liliwekwa na Mungu juu ya nchi kwa maslahi ya shetani au kwa ajili ya giza. Hapana. Shetani hakuwa na chochote anachomiliki duniani. Hakuna ambalo Mungu aliliumba kwa ajili ya shetani.
isipokuwa kwa ajili ya wanadamu. Ila shetani yeye ni mkinzani, anapiga vita na wewe ili kukunyang'anya kile ambacho Mungu aliumba kwa ajili yako. Nchi ilipoumbwa na Mungu, Mungu akaipa mema, sio mabaya, mema kwa ajili ya mwanadamu. Lakini baada ya shetani kuasi mbinguni, tunafahamu kalikuwa ni malaika kaka jamaa, kakaasi mbinguni, kakatupwa katika nchi, kakaikuta nchi imejaa mema kwa ajili ya mwanadamu. Kalipofika kakasema, yanipasa kumpishanisha mwanadamu au kumkosanisha mwanadamu na Mungu ili haya mema mimi nipate nafasi ya kuyachukua. Akaanza kuyatumia yeye na akayamiliki yeye badala ya sisi wanadamu tulioumbiwa hayo mema ya nchi. Wewe kuwa tajiri sio dhambi, kwa sababu Mungu alituwekea hayo mema ya nchi yao ya kwetu. Na ndio maana tunataka tuwe matajiri, hatutaki maskini. Hatutaki kanisa la maskini. Sema amen. Hatutaki watu wa kuombaomba. Tunataka kila mmoja ajitosheleze, anayemwamini Mungu aliye hai.
Amen.
Haleluya. Mungu akaumba nchi na mbingu. Mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi aliwapa wanadamu. Kama aliumba nchi, maanake aliweka mema juu ya nchi hii.
Amen.
Na kwa kuwa nchi alimpa mwanadamu, maanake yale mema yaliyopo juu ya nchi ni ya mwanadamu pia.
Amen.
Lakini leo hii hatuko nayo, shetani ameyashikilia. Mizimu ya nyumbani kwetu imeshikilia, inatuzuilia kuyamiliki mema haya. Tuendelee kuisujudia yenyewe, tufuate vile mizimu inavyotaka, sio Mungu anavyotaka. Ikisema leo mpeleke kaniki kwenye hiyo mito, mnaenda, hakuna kufanikiwa. Kesho kutwa mnapeleka vazi gani, si mnapeleka. Mizimu imeshika mema ya nchi, yamezuiliwa na mizimu. Unabaki kuihudumia yenyewe na kuifuata vile inavyosema. Haleluya. Yako majeshi ambayo yameshikilia mema ya nchi kwa ajili yako. Kazi ya hayo majeshi ni kuzuilia mema ambayo Mungu aliyakusudia kwako yasikufikie. Anakuchelewesha, anakufanya usimiliki. Wengine wanakufa masikini hivyo hivyo. Mema ya nchi Mungu akayaachilia katika nchi. Tunajua mema ya nchi yako mengi sana. Maandiko yanazungumza wazi akisema Mungu alipoumba mbingu na nchi akamtengenezea mwanadamu nchi. Maana yake ni kwamba maandiko yanasema Mungu hakuiumba nchi ili iwe utupu, bali aliiumba ili ikaliwe na watu. Ili ikaliwe na nani? Na watu. Maana yake watu wakae humo. Alafu hiyo nchi akaipa mema. Hayo mema ni kwa ajili ya mwanadamu, sio kwa ajili ya shetani. Lakini shetani kazi yake ni kukunyang'anya, kwa kuwa huna maarifa na ufahamu. Anachofanya, anakugombanisha na hayo mema, anakupishanisha nayo mema, yanakukataa. Na ndio maana wakati Mungu anamlaani Kaini na Adamu, alisema umelaaniwa wewe katika ardhi, haitakupa mazao. Maana yake anazungumzia nchi. Sema amen. Saa ya kuyamiliki mema ya nchi. Mema ya nchi ni kama yapi? Ni yale yote ambayo ni mazuri juu ya nchi anapaswa kuwa nayo mwanadamu, yanaitwa mema ya nchi, ikiwa fedha, dhahabu au madini niseme, vyote ambavyo ni vizuri, utajiri, mafanikio safi, una nyumba, una gari, una viwanda, una makampuni, kila ambacho ni kizuri kwa mwanadamu huitwa mema ya nchi. Lakini leo hii hayapo kwetu, kwa sababu shetani tayari ameyatamia, ameshikilia. Na ndio maana Mungu akasema ni saa ya kuyamiliki mema ya nchi.
Kwa sababu kazi yangu mimi na wewe ni kuyarejesha, tuyamiliki tena.
Amina.
Mema ya nchi yamepishanishwa na wewe. Hapa kila mtu anapambana na maisha, si ndio? Kila siku unatafuta, si ndio? Unachokitafuta ukioni kwa sababu kimepishana na wewe. Ukienda upande huu kinakimbilia huko. Ukirudi huku kinarudi huku, hakikutaki. Yaani fedha haikutaki kwa sababu fedha pia ni moja ya mema ya nchi. Kati ya yale ambayo ni mema ya nchi, fedha pia imo. Maisha mazuri pia yamo, lakini hayakutaki kwa sababu mema ya nchi yamepishanishwa na wewe. Shetani amekwisha kuyamiliki tayari. Kwa hiyo huna uwezo wa kuyarudisha au kuyamiliki kama hujapigana kumnyang'anya. Nchi ilipotengenezwa, Mungu aliibariki, akaijaza mambo mengi sana, akaweka wanyama wa kufugwa, wanyama wa mwituni, ndege mbalimbali, wadudu mbalimbali. Kwa hiyo mema ya nchi yakawekwa kwa ajili ya uzuri kwa mwanadamu. Na ndio maana Mungu alipoumba nchi akaijaza mema, hakuiacha utupu. Kwanza akaweka nuru iangaze katika nchi, alafu akaweka mambo mazuri katika nchi ya kupendeza, kuvutia, ndege mbalimbali waruke wapendezeshe anga. Leo hii tuna utalii huko, tuna mbuga za wanyama, si ndio? Hayo yote ni mema ya nchi. Mungu kayabariki katika nchi ili yawe chini ya mwanadamu, yamilikiwe na mwanadamu. Kuna mbuga yoyote ya wanyama ambaye shetani anaitawala? Ushawahi kusikia ile mbuga ya wanyama shetani ndio kiongozi pale? Kwa hiyo ukifika pale reception unamkuta yeye, unalipia then anakupeleka kuangalia hao vyura huko porini. Ni mwanadamu ndiye yuko pale. Hao wanyama wako chini ya wanadamu. Kwa hiyo hayo yote ni mema ya nchi, lakini hatuko nayo sasa kwa sababu shetani ameyashikilia. Kazi, biashara, yote hayo ni mema ya nchi, lakini hayatutaki leo. Elimu ni mema ya nchi, Mungu kayabariki hapo, tuyafanye sisi yawe ya kwetu. Hajasema mema ya mbinguni, amesema mema ya nchi kwa ajili ya wanaokaa juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu hakuwaumba wanadamu wakae tu, isipokuwa aliwaumba akaitengeneza na nchi akaibariki ili izae matunda kwa ajili ya hao wanadamu. Naongea na mtu? Ili izae matunda kwa ajili ya hao watu. Kwa hiyo shetani alichofanya baada ya huyu mwanadamu kupewa mema ya nchi, anachofanya yeye au alichofanya, alimwendea mwanadamu ili amgombanishe na yule aliyempa mema ya nchi. Akakutwa kwa mwanamke akadanganywa, ati Mungu amesemaje? Wewe acha tu. Haleluya.
Amen.
Ehe. Mungu amesema ni jamaa lenyewe likaachia pale mstari wa kwanza, vesi ya pili, chorus, binti wa watu akaingia, mke wa Adamu, akaenda akachukua lile tunda. Anachotafuta shetani, wewe ndio mkosee Mungu, sio yeye. Kwa hiyo akamsababishia yule mwanamke akajisahau. Ilikuwa tuko haraka kujisahau, kwe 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 kwe, akachukua. Mungu aliposhuka akamwambia Adamu, uko wapi? Nimejificha, niko uchi. Jambo la kwanza, utukufu wa Mungu kuondoka ndani ya mwanadamu, kwa sababu utukufu wa Mungu ulishuka ukawa juu ya nchi. Miongoni mwa mema ya nchi, utukufu wa Mungu pia ulikuwepo, ambao ulitanda, ulimzunguka mwanadamu kusimama kama vazi. Baada ya huo utukufu kuondoka, anajiona uchi sasa, anza kujificha. Uko wapi Adamu? Nimejificha mzee. Kwa nini? Niko uchi.
Nani alikwambia uko uchi? Je, umekula? Ah, si huyo mwanamke uliyenipa. Kwani mimi? Kwani yeye kala kwa niaba yako au kinywa chako ndio kimemeza? Ingekuwa mimi ningempa maswali huyu ili maandiko yaongezeke. Haleluya. Wewe mwanamke umefanya nini? Aka nyoka. Mimi sipo. Alafu anasema kabisa nyoka ndiye aliyenidanganya. Kumbe umedanganya. Kumbe unajua kabisa umedanganya. Sasa kutokea hapo Mungu anachokifanya anamwambia Adamu hivi. Kwanza kabla ya kuondoka hapo, umelaaniwa. Na wewe mwanamke umelaaniwa. Na wewe nyoka umelaaniwa. Alafu baada ya hapo ondokeni. Sasa mema ya nchi ambayo yaliambatana na uwepo wa Mungu katika nchi yakawa magumu sana kuyapata. Adamu akaanza kuweka jembe begani, pa shambani, shamba liko mbali kweli, natembea pepo, naenda kulima. Lakini kabla ya hapo hawakuwa wanahangaika. Ukitazama huku kuna bananas, ukigeuka huku kuna fenesi, ukienda pale kuna mahindi tu yamejichukulia yenyewe, mafupi na marefu. Haya, ukigeuka huku unaona tu ndege amekaa hivi na kamata, unachinja, unachoma. Ukigeuka huku haya, chura unamsamehe. Unaenda upande huu unakutana na bata pale. Vitu vilikuwa vimejaa. Lakini baada ya hapo alipotoka Adamu akawa anapiga hivi, ile bustani ilikuwa na kila kitu, kwa sababu ilibarikiwa mema ya nchi. Sasa alichofanya shetani ni kuweza kumfarakanisha mwanadamu na yale mema ya nchi. Ndicho ambacho amekifanya kwako. Anakufarakanisha kabisa na mema ya nchi. Unapambana kuyatafuta lakini inagoma, kwa sababu tayari umepishanishwa na fedha, umepishanishwa na biashara, umepishanishwa na uchumi. Unajitahidi uchumi uongezeke, inashindikana, kwa sababu tayari shetani amekwisha kukutenga na mema ya nchi. Ndio maana alipokuja kunena kwa kinywa cha nabii Isaya akasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu sio mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Aya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu ijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe. Lakini anasema mkikubali mema ya nchi nitayarudisha, mkikataa basi upanga wa Bwana utawaangamiza. Kwa sababu tayari dhambi ilipoingia kwa wanadamu ikatutenga, na dhambi ilianzia katika bustani ya Eden. Ilipoingia ikatutenga na mema ya nchi, tayari hatuwezi na kufanikiwa. Jiosheni, jitakaseni. Kuna wakati mema ya nchi yameondoka kwa sababu ya tabia zako, njia zako, kuabudu miungu, kutegemea mizimu. Mema yameondoka. Unajua, nikisema mema ya nchi, hata ile afya ni mema pia, kwa sababu ni afya tu ya nchi. Yawezekana kuna vitu ambavyo ulivifanya vikakupishanisha na mema ya nchi pasipo wewe kujua. Sasa leo hii unayatafuta hayo mema ya nchi, hayaonekani, hayapo, hayapo kabisa. Unajitahidi uyapate, lakini unashindwa kwa sababu yamefunikwa, hayaonekani. Mungu anasema niite, alafu tubu, jiosheni, jitakaseni, alafu ukisha kuuacha ubaya uniite, nitaitika, nami nitakuonyesha mambo magumu na makubwa usiyoyajua. Maanake nitakurejeshea mema ya nchi. Kwa wengine wataona ni vigumu kuyapata, kwako ni virahisi. Kila unapogusa yanaonekana, unapopita huku inaonekana, unapopita huku inaonekana, ni virahisi sana. Kwa hiyo mema ya nchi lazima tuyarudishe leo, tuyarudishe. Kazi yako irudi, irudi, biashara irudi, kila ambacho unakihitaji wewe na ambacho Mungu alikiweka kwa ajili yako kirudi leo. Nasema kirudi leo kwa jina la Yesu. Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza, tasoma mstari kuanzia wa 16 hadi mstari ule wa 20. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 16 pale hadi mstari wa 20. Maandiko yanasema, jiosheni jitakaseni, Ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nini? Mema ya nini?
Ya nchi.
Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kuna namna fulani na kuna jinsi fulani ya wewe kuweza kuyamiliki mema ya nchi. Yawezekana ndiyo tumepishanishwa na hayo mema ya nchi. Ndio maana leo hii mwanadamu ili aweze kufanikiwa anatumia nguvu nyingi sana, kwa sababu sio virahisi kuweza kufanikiwa, maana mema ya nchi yamekwisha kumilikiwa na shetani, ameshayamiliki tayari. Sasa ili kuweza kuyarudisha, lazima usimame umwambie achia.
Amen.
Maana yeye ndiye msababishi wa kuyafunika au kutupishanisha sisi na mema haya. Damu ya Yesu itapita kwako, ikusafishe na ikutakase, ili uwe na ujasiri wa kuyarejesha mema ya nchi mikononi mwako.
Amen. Amen. Amen.
Unaposema kazi, biashara, elimu, fedha, uchumi kwako iwe virahisi.
Amen.
Tunaishi maisha magumu kwa sababu mema ya nchi yametukataa kabisa, na kwa sababu hiyo shetani ametupishanisha na hayo mema ya nchi. Ninapoongea niangalie, ametupishanisha na hayo mema ya nchi. Haleluya! Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu isiwe mbele ya macho yangu. Na anasema kabisa kwamba alafu baada ya hapo mtakula mema ya nchi mkikubali. Lakini wewe unataka mema ya nchi, bado unaabudu mizimu. Unataka mema ya nchi, bado unazini. Unataka mema ya nchi, bado ni muongo. Unataka mema ya nchi, wewe sio mwaminifu kamwe. Hata kama malaika amekuwekea mkono, malaika mpya aliyeumbwa leo hajawahi kuombea mtu, ndo anaanza na wewe, hautafanikiwa. Fuata vile Mungu anataka,
Amina.
sio kufuata vile tunavyotaka sisi. Hapana. Mungu anasemaje? Tuwe mbali na dhambi ili mema ya nchi yenyewe yanakuja, sio tuyatafute.
Amina.
Anasema mtakula mema ya nchi, kwa sababu niliibariki nchi nikaipa mema, na kwa kuwa mmeniasi hayo mema tayari kwanza hayapo mikononi mwenu, yamekwisha kumilikiwa na Ibilisi. Ndio maana huwa tunasema kurejesha
Amen.
mema ya nchi yaliyoshikwa. Shetani kashikilia uchumi wako, anahakikisha hautauona kamwe. Anashikilia kazi yako, anahakikisha haitafanikiwa. Anashikilia ofisi yako, anashikilia biashara yako, anashikilia elimu yako, anahakikisha hautasoma. Sasa kumbuka, hayo yote ni mema ya nchi ambayo Mungu amesema haya yote yatakuwa zawadi kwa mwanadamu.
Amina.
Atasoma, atapata kazi au ajira. Ajira ni moja miongoni mwa mema ya nchi.
Amina.
Anayefanya biashara atapata fedha. Fedha ni miongoni mwa mema ya nchi.
Amina.
Ambaye amesimama mgodini atapata madini. Madini ni mema ya nini?
Ya nchi.
Anayeuza mitumba atapata fedha. Fedha ni mema ya nini? Na hayo mavazi ni mema ya nini?
Ya nchi.
Sasa leo hii hayako chini yetu. Anahakikisha biashara yako haizai, kazi yako haizai, masomo yazai, kwa sababu hataki uwe na mema ya nchi. Leo tunakwenda kuyamiliki kwa jina la Yesu. Kila mtu alipewa mema ya nchi alipokuumba Mungu wewe, wakati tunazaliwa alijua kabisa huyu atamiliki 1, 2, 3, 4, 5, 7, 70, 800, atamiliki mambo mengi sana duniani.
Kwa sababu anakwenda juu ya nchi ambayo niliibarikia mema, atakwenda kumiliki. Kwa hiyo kila mtu aliandaliwa umiliki wake.
Amina.
Ndio maana tufanane. Kila mtu aliandaliwa umiliki wake, lakini sio kila mmoja aliandaliwa huyo awe maskini huyu tajiri. Hakuna. Mungu hakuumba maskini na tajiri, hayupo. Hata ukimuuliza atakwambia mimi sijawahi kuumba hao watu maskini na tajiri, hamna. Mimi nisema watu wote wakafanikiwe. Swala la kushuka na kupanda ni wao, sio mimi. Ni njia zao, ni imani zao, ni kutenda kwao, ni kuamini kwao basi. Na nilimuumba mwanadamu awe na afya njema. Swala la matatizo ni wao. Sasa yanapotukuta tumwite, tumuulize, ulituumba hivi? Akisema hapana, unamwambia nirudishe sasa kama ilivyokuwa mwanzo.
Amen.
Sasa amesema njoo tusemezane. Ambia Mungu, uliniumba hivi? Anamwambia wewe hamna. Uliniumba mfupi hivi? Akasema hamna. Ulikuwa mrefu kidogo. Naomba nirudishe hivyo kwa mrefu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alikutengenezea mema ya nchi lakini huyaoni. Kwa sababu katika hayo mema juu yake imekaa mizimu. Mashetani yamekaa, mapepo yamekaa, majini yamekaa. Unategemea faida hapo? Hakuna. Vifungo vimekaa, maadui wamekaa juu ya hayo mema, wameyakalia. Unakazana kweli kuyatafuta, lakini huyaoni, kwa sababu juu ya hayo mema adui amekaa. Adui amekalia fedha yako, wewe unahangaika. Amekalia elimu yako, unaisaka kweli. Shule zote unakataliwa, mpaka hizo za kawaida. Wewe wakikuangalia utatufelisha, wanakuacha. Huyu mtoto wanamkataa, kwa sababu shule pia ni moja ya mema ya nchi, lakini hayapo. Haleluya, haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mema ya nchi ninakwenda kuyamiliki leo. Iseme nataka kila mmoja akitoka hapa, nenda kafanikiwe katika kile unachotaka. Na ndivyo itakavyokuwa.
Amina.
Baada ya kuwa na mwanzo mpya, sasa tunakwenda kumiliki.
Amina.
Tumemiliki vitu vitatu, leo tuko cha nne. Na cha nne ni mema ya nchi. Haleluya. Fungua Biblia yako. Mwanzo sura ya 32. 32. Hiyo itakupa kuelewa zaidi. Mwanzo 32 mstari wa 7 hadi wa 9. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo Mungu alilizungumza wazi kwa mtumishi wake hapo. Mema ya nchi. Mwanzo 32 mstari wa 7 hadi wa 9. Maandiko yanasema, ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza akalipiga, kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea nini?
Mema.
Nami nitakutendea mema. Nitakutendea mema, lakini rudi kwenye nchi yako. Mema ya nchi. Kuna wakati ambao Mungu alikusudia uzaliwe sehemu fulani ili uzaliwe katika eneo ambalo mema ya nchi yalikuwa pale. Kwa kuzaliwa kwako pale uondoke nayo. Muulize jirani yako, wewe umezaliwa wapi? Sio kila eneo lina mema kwa ajili yako, na sio kila nchi ina mema kwa ajili yako. Lazima pia uwe na ufahamu mkubwa wa kujua. Na ndio maana ili Ibrahimu aweze kustawi, Mungu alimwambia mema yako ya nchi Hayako hapo, yako Kanaani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akaamuru wewe uzaliwe hapa, yani Tanzania, kwa sababu anajua hapa ndio kuna mema ya nchi kwa ajili yako, lakini bado hauna. Pamoja na kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa Tanzania, lakini hayo mema hayapo. Kwa nini? Shetani ameyakamata. Alijua kabisa huyu akizaliwa huyu atakuwa na mema ya nchi yapi? Atakuwa rais, atakuwa mbunge, atakuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa haya ni mema ya nchi ya hapa. Mbinguni hakuna mfanyabiashara, hakuna rais, hakuna nani na nani, hakuna mjumbe wa kamati kuu, hakuna sijui mwenyekiti na balozi wa nyumba mbili, hakuna. Kule watu wote wanamwabudu Mungu.
Amen.
Usifikiri kule kuna cheo, ukifika tu unapewa nyota, wewe jenerali, hakuna kule. Lakini hayo yote tunayafanya hapa. Ndio maana ukianza kumuuliza kila mmoja nasikia mimi ni fulani. Ukianza kumuuliza, lakini ni huku duniani. Hayo ndio mema ya nchi.
Amen.
Lakini wengine wamekaa hawana hata cheo. Mimi nabii, mema ya nchi. Wewe je? Mimi niko tu mtumishi. Haleluya. Aisee, kukutana na mtu yupo yupo, muulize wewe mbegu gani? Kwa sababu yupo yupo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alikusudia wewe uzaliwe mahala kwa sababu anajua kuna mema ya kwako katika nchi hii. Na baada ya wewe kuzaliwa hapa, yako wapi sasa hayo mema ya nchi kama shetani hajayashikilia? Maanake shetani anakuwa ameyashikilia hapa mema ya nchi, ameyashika. Na baada ya kuwa ameyashika, anachofanya hataki uweze kuyamiliki. Maana anajua ukimiliki, hata akija kukushawishi hautakubali. Si una kila kitu.
Amen.
Lakini leo hii akija kukushawishi kupitia mwanadamu, mbona unahangaika sana? Unajua sehemu fulani kuna hela nyingi sana, unaenda. Tuangalie tena kitabu cha Mwanzo 45 na kisha baada ya hapo tutaendelea. Mwanzo 45 mstari wa 16. 45:16, mstari wa 16 hadi mstari ule wa 20. Maandiko yanasema, habari ikasikika nyumbani mwa Farao kusema, ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vyema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akamwambia Yusufu, waambie ndugu zako, fanyeni hivi: wachukuzeni mizigo wanyama wenu, mwondoke mwende nchi ya Kanaani, kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie. Nami nitawapa mema ya nini? Ya wapi?
Ya Misri.
Ya Misri. Nanyi mtakula unono wa nini? Nawe umeamriwa, fanyeni hivi: mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje, wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu.
Amen.
Nami nasema mema ya nchi yote ya Tanzania ni ya kwako. Nami nasema mema ya ardhi yote ya Shinyanga ni ya kwako. Tazama jinsi ambavyo hawa watu sio wa Misri, ni wa Kanaani, hawa ni wa Israeli. Wakati wa njaa ilipoingia, wakati huo Yusufu alikuwa Misri. Wakaenda hawa ndugu zake kutafuta chakula, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa njaa. Nchi ya Kanaani imekosa mema, yako Misri. Wanakwenda Misri kutafuta hayo mema ya nchi, sio ya mbinguni. Ya mbinguni yako huko huko. Mema ya nchi
Amen.
yatakukufanya uvae upendeze, ule ushibe, unywe ushibe, ufanye hiki na hiki, uwe na fedha nyingi.
Amen. Amen.
Mema ya nchi hayapo. Wakasongesha mpaka Misri.
Amina.
Wakamkuta huko Yusufu. Maandiko yanasema hivi, fanyeni moja mbili tatu, alafu mema ya nchi yote ya Misri yatakuwa ya kwenu.
Amen.
Kumbe kuna mema ya nchi, maanake vile ambavyo vinastahili kuwepo kwa mwanadamu, ikiwa chakula, malazi, si mavazi na kila kitu, yote ya nchi yawe ya kwako.
Amen.
Lakini leo hii ukisikia kitchen party, hicho kinguo unaenda kukishona kwa mkopo. Si ni ukweli? Yaani kisiketi tu kinaringaringa na chenyewe hata hakijakaa sawa, mkopo. Mpaka kwenda kunyoa. Umenyoa tu videvu na sina hela nitakaletea. Yaani mema ya nchi hayapo. Nguo imechanika, imeacha mlango. Kwenda nenyewe kuirudishia mkopo kwa fundi. Si mnawachosha hawa watu. Hatuna mema ya nchi. Eti rudishia hapa nitakuletea hela Jumatano ijayo. Mtu fundi mwenyewe anahangaikia mema ya nchi na wewe unataka kumwachia mzigo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Unifanye mimi kuwa mteja wako, maana mimi wasiwekagi mkopo. Nivute kwa maombi, Baba njoo uwe mteja wangu. Lakini uwe na uwezo wa kushona suti. Yaani mimi sivai gauni rafiki yangu. Haleluya. Haleluya. Mema ya nchi hayatutaki, hayatutaki kabisa. Ukipita dukani, hii nguo huna uwezo wa kuimiliki maskini. Mema ya nchi yamekukataa. Na huyo aliyeiweka dukani na yenyewe imemkataa kwa sababu hakuna mteja, imekaa tu hapo. Kila kitu ni kigumu, mema ya nchi hayapo. Kuna watu ambao wamemiliki mema ya nchi, wameyashika. Yaani hata kwa kudhulumu wamenyang'anya mipaka ya watu, mashamba ya watu wamechukua. Wengine wanatapeli, wengine wanatumia nguvu. Unaambiwa tu kuanzia hapa, wewe hapa leo sio pa kwako, kajenge kule. Unapelekwa porini. Kakae. Mema ya nchi hatuna uwezo nayo tena, kwa sababu shetani ameyashikilia. Amewachagua watu baadhi kwa ajili ya wao kumiliki. Unayeimba mapambio, mema ya nchi hayakutaki. Ame, ame, ame. Huko anawaza ataenda kula nini? Yeye alifanya anasifu, kumbe ana mawazo. Ana mawazo kibao. Ukimwambia tu nina hela ya ame, anakatisha kuimba. Nilikuwa namwazia. Ukitaka kujua watu wana makorokoro moyoni, mlenge kile anachowaza saa hiyo. Hata kama kalikuwa kamefumba macho, machozi yanatoka na kuabudu wewe. Akisikia tu wewe kuna hiki. Machozi makavu. Yaani anakauka kau kama sio yeye aliyetuzamisha katika roho wa Yesu. Utasikia tuachane na hii samaki, anampa mwingine. Mema ya nchi yamemwangukia. Yanatukataa kwa sababu hatuna uwezo nayo tena. Shetani ameandaa majeshi akayateremsha duniani ili yatunyang'anye mema ya nchi ambayo Mungu alitupatia. Akunyang'anye tu shamba lako, kwa sababu ni moja ambayo Mungu alikupa kama mema ya nchi kwako. Kwa sababu shamba ni moja au miongoni mwa mema ya nchi. Fedha, uchumi wako, kazi, biashara, utajiri, watoto, yaani kitu ambacho kinapatikana juu ya ardhi kinaitwa mema ya nchi, lakini hauyamiliki wewe. Kuna watu wanaoyamiliki, sio ya kwako, kwa sababu hauna nguvu ya kuyamiliki mema ya nchi. Na adui amesimama akawa mungu wa dunia hii, shetani, alafu akaachilia majeshi yake yanaanza kupokonya, kupokonya. Kumbe kuna kupokonya, kwa sababu hata Yesu alisema sasa nimewashika wako mkononi mwangu, wala hakuna awezaye kuwapokonya. Kumbe kuna kupokonywa. Kama kuna kupokonywa, nani sasa anayefanya kazi ya kupokonya? Maana yake ni adui. Haleluya, ni shetani huyo. Yote mema ya nchi ya kwako hayapo mikononi mwako.
Adui amekwisha kuyapokonya na hauna kabisa. Unapambana uweke mambo sawa, yanakukataa. Kwa sababu shetani anasema wewe pambana, lakini hautaona. Yaani ifike wakati umeridhika kabisa, hichi ninacho, hichi ninacho, hichi ninacho, kwa sababu Mungu alisema tufanikiwe, tuwe na haya mema ya nchi, ili ibaki tu kumtukuza yeye, sio kuhangaika. Lakini leo unapokimbia kimbia na hizo heka heka kwa ajili ya mema ya nchi, wakwenda sokoni yuko mbio, wapi naonyesha mateke, mwingine wapi wewe hizi mboga, mwingine wapi kuna oda, mwingine wapi kazi. Mema ya nchi yanatafutwa. Lakini Mungu alipoumba mwanadamu alimbarikia hayo mema, ila hayapo. Shetani ameshika, inabidi sasa siku yatafuta kwa nguvu au kwa kuwanyenyekea watu. Umeajiriwa maskini, mara ufike waambiwe leo hamna kazi, rudi nyumbani afuate kulipa. Wanasema haya, kaa hapa tutakupa nusu mshahara. Yaani tunateseka kweli. Kitu ambacho ulipaswa kuwa nacho wewe unakihangaikia kwa sababu sio miliki yako tena. Leo lazima tumiliki hayo mema ya nchi yarudi kwetu kwa jina la Yesu, ili tukae kwenye ile asili ya kuwaajiri sisi ambao tumeshafahamu, tuwaajiri wengine.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hapo hapo ulipo, yawezekana uko kazini, lakini mema ya nchi hayo kupitia hiyo kazi hayapo, yaani hakuna mavuno, hakuna matunda, kwa sababu shetani anasema fanya kazi lakini hautaona faida, fanya biashara lakini hautaona faida. Yale yote mema ya nchi yamezuiliwa. Mungu alikuumba uwe na maisha mazuri, lakini leo hii hauna hayo maisha. Sasa maisha mazuri yanaletwa na kule kumiliki yote yaliyo kiu ya moyo wako. Yanapokamilika tutasema mtu ana maisha mazuri, hata yeye atasema ana maisha mazuri. Lakini una kamia tano bado mtoto anakohoa hakatoshi, yaani hapo bado unakaa, bado mguu unatembea wenyewe, unahitaji maji ya neema, vitu haviendi vizuri. Haleluya. Yaani ukijitafakari hizo mbio mbio zilivyo na mihangaiko, ndio utajua kabisa hivi Mungu alituumba hivi kweli? Haleluya. Kwa sababu alituumba ili tuwe sifa na utukufu kwake. Yaani sisi tumwabudu na kumwakilisha duniani, tuseme Mungu anaweza. Kwa nini? Kwa sababu ametumilikisha. Utajiri tunao, fedha tunayo, usafiri tunao, kila kitu tunacho, nyumba tunazo. Sasa ni mema ya nchi. Mungu ametuumba tukae juu ya nchi hii au hapa duniani kwa kumfurahia yeye, sio kwa kuhangaika. Yaani ukipishana na mtu mtaani anakupiga hiyo kona, anatembea lakini kona yake anapoikuta vipi na wapi? Mpishano wa ukweli unaweza usisalimiwe huko. Kuna siku nilipita hapo mtoto akapishana na mimi. Baadaye akanipiga, hivi ni kweli wewe ni kufananisha baba? Nikamwambia ni mimi. Mema ya nchi yanatafutwa. Nikamwambia vipi? Yaani hii ndio dunia. Nikamwambia ni kweli. Ukisoma maandiko yanasema Mungu aliumba mbingu na dunia, ni hii. Ilikuwa na unaweza ukawahi mpaka ukasahau mwanao. Haleluya. Sasa kama baba akasahaulika kuna nini? Mtoto yupo kweli? Haleluya. Mema ya nchi hayapo. Tunayang'ang'ania kweli. Haya, unampeleka mtoto shule ili iweje? Si akatafute mema ya nchi kwa ajili yake. Haya, na wewe uko kazini ili iweje? Na wewe kwenye biashara ili iweje? Unachotafuta ni nini? Si ni kile ambacho Mungu alikupa lakini sasa sio cha kwako, unakitafuta kwa kufuata protocol za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar. Sasa kama haumalizi mimi nisemaje? Haleluya. Hey, wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Sasa unafanyaje kama watu hawamalizi? Kwa hiyo mema ya nchi yamepishanishwa na sisi, aidha kwa maovu yetu wenyewe, mema ya nchi yanatukataa.
Mema ya nchi yanatukataa kwa kutenda mabaya mbele za uso wa Mungu, mema ya nchi yanaondoka kwetu, kama ambavyo Adamu na Hawa walipomwasi Mungu, mema ya nchi yakawakataa na Mungu akawafukuza pale mahala ambapo hawakupaswa kutaabika, lakini akamwambia sasa utakula kwa jasho. Maana yake haya mema ambayo nilikurundikia hapa utaanza kuyatafuta, na kwa kuyapata utakaa wiki nzima unapata kadogo haka. Lakini Yesu alipokuja, si alikuja kuondoa ule mfumo wa kula kwa jasho, si ndio? Sasa mbona bado tumo miongoni mwa agano hili? Shetani ameshikilia, shetani ameshikilia. Ndio maana ukisoma maandiko yanasema hivi, shetani akamwambia Yesu huko nyikani, ukinisujudia nitakupa fahari hii yote ya dunia. Maanake kumbe alikwisha kuimiliki utajiri wote wa nchi, mambo mazuri ya nchi ambayo Mungu aliyaumba kwa ajili yetu. Shetani anasema ni ya kwangu, ukiniinamia nitakupa hivi vitu vyote vitakuwa vya kwako. Yesu akamwambia, wewe mjinga, umeambiwa mimi maskini, hivi viko vingi kwa baba yangu, usimjaribu.
Amina.
Ingekuwa wewe, hebu chukua tu mfano haraka haraka, shetani huyu hapa. Unaona hii, unaona haya yatakuwa ya kwako. Nipe. Unasubiri nini unachelewesha? Yaani kama ni mzee kwa sababu baba baba baba, unasubiri nini baba? Unasema unachotaka baba. Sitaki kufa maskini mimi huyu. Yaani ingekuwa ni wewe pastor. Unaona mnashirikishwa kweli, umepigiwa simu, kuna mema nje. Kumbe shetani anakudumbukiza shimoni. Yaani napigaga hesabu ungekuwa wewe hapo. Haleluya. Yeah. Yaani ungempapasa, ungemlambalamba miguu. Na hivi shetani ana mbaya kweli, ana sura gumu. Lakini siku utamsifia, we handsome, we beautiful, maana yake hajulikani jinsia. Unajua kila kitu utasema. Umependeza hata kama alijavaa. Umependeza, hii suti ni nzuri. Ili tu upewe haya mema ya nchi. Kumbe liliamiliki, limeshikilia. Yeye ni nani mpaka ashikilie? Lazima turejeshe leo kwa jina la Yesu. Nasema lazima turejeshe kwa jina la Yesu. Mema ya nchi yote lazima irudi kwetu. Yesu amechukua kwa kiherehere chake, leo tunamvamia. Tunamwambia achia mema ya nchi ambayo Mungu aliyakusudia kwangu na wewe ukayachukua. Umenipokonya, ndio maana nateseka hapa, nahangaika hapa, nataabika kutafuta sipati, kumbe wewe umeshikilia. Achia. Mwambie shetani achia. Hata kama ni ndugu yako anajihusisha na haya, ameshikilia kwa kupitia giza, leo tunamchapa. Na ule wake aleta ubishi, tunakata shingo. Haleluya. Simama tukaombe. Mema yote ya nchi yaliyowekwa kwa ajili yangu na familia yangu, ee shetani, ee adui uliyemiliki mema ya nchi, mema ya nchi, mema ya nchi ambayo Mungu aliyaweka kwa ajili yangu, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mema ya nchi, mema ya nchi yanarudi kwangu, mema ya nchi yanarejea kwangu, yanarejea kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Majeshi yote, majeshi yote yaliyosimama kuyashikilia mema ya nchi, mema ya nchi ambayo Mungu aliyaweka, aliyaandaa kwa ajili yangu, enyi majeshi, enyi majeshi, enyi majeshi, na wateketeza kwa jina la Yesu. Ninaushusha moto, ninaushusha moto katikati ya majeshi haya, naushusha moto katikati ya maadui hao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho ya kipepo iliyoshikilia mema yangu, achia kwa jina la Yesu. Achia uchumi wangu, achia fedha yangu, achia biashara yangu, achia kazi yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia elimu yangu, achia fedha yangu kwa jina la Yesu. Achia mifugo yangu, achia mifugo yangu, achia mashamba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi majeshi mlioshikilia mema yangu, achia leo kwa jina la Yesu, achia leo kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, ninaachilia moto kwa majeshi yote yaliyomiliki, yaliyokalia mema yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru, ninaamuru kuteketea, kuteketea kwa kila roho iliyokalia, iliyoshikilia mema yangu kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana leo ni saa ya kumiliki mema ya nchi, mema ya nchi kwa jina la Yesu. Ninamiliki, ninamiliki kwa jina la Yesu, ninamiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu anza kumiliki kwa jina la Yesu, miliki leo kwa jina la Yesu. Mema yote ya nchi anza kumiliki kwa jina la Yesu. Shetani amemiliki, shetani ameyashikilia, ameyashikilia mema ya nchi ambayo Mungu alikupa wewe, amekunyang'anya mkononi mwako. Anza kurudisha leo kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha leo kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha, rejesha kwa jina la Yesu. Ni saa ya kumiliki mema ya nchi, ni saa ya kumiliki mema ya nchi. Nataka watu wanaomba kwa bidii kwa jina la Yesu. Mema ya nchi na yarejesha leo, mema ya nchi na yarejesha leo kwa jina la Yesu. Mungu alikusudia nifanikiwe na sio kuwa masikini. Leo ninarejesha kwa jina la Yesu. Mema ya nchi yanarejea, mema ya nchi yanarejea kwa jina la Yesu. Mungu aliumba mbingu na nchi, na nchi akaipa mema kwa ajili ya mwanadamu, lakini shetani ametawala yote, shetani amemiliki yote. Kwa jina la Yesu anaachia leo mema ambayo Mungu aliyakusudia kwangu, mema ambayo Bwana aliyakusudia kwangu, ninayarejesha leo kwa jina la Yesu, ninayarejesha leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia leo, achia leo, achia leo, achia uchumi wangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia huduma yangu kwa jina la Yesu, maana hayo yote ni mema ya nchi. Achia kwa jina la Yesu, achia, achia leo, achia kanisa la Bwana kwa jina la Yesu, maana kanisa la Bwana ndilo linalofungua watu juu ya mema ya nchi. Achia kwa jina la Yesu, rejesha, rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo mema ya nchi, rejesha leo kwa jina la Yesu, rejesha leo kwa jina la Yesu, rejesha leo kwa jina la Yesu. Mema ya nchi irejee kwako. Ikiwa ni uchumi urejee kwako, ikiwa ni elimu irejee kwako, ikiwa ni biashara ikae kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha leo, rejesha leo. Nataka kuona majasiri wa kuomba, nataka kuona majasiri wa kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo mema ya nchi yote ambayo Mungu aliyaweka kwa ajili yako. Haukuumbwa uwe masikini, bali uwe tajiri. Rabaseke. Yesu alipokuja akasema, mimi nimebeba masikini wenu ili ninyi mtajirishe. Hayo ni mema ya nchi ambayo Bwana aliyabariki katika nchi Rabaseke. Lakini kuna baadhi ya watu wamenyang'anya mema yako, kuna baadhi ya majeshi yameshikilia mema yako. Rabaseke rebosaka, rudisha ndio, rudisha ndio, rudisha ndio. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua tu sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha mema ya nchi, rejesha mema ya nchi, rejesha, rejesha ndio, rejesha ndio ya nchi yamekamatwa, yako chini ya shetani. Hebu rejesha leo kwa jina la Yesu. Shetani aachie, aachie mema ya nchi ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Achie, achie ndio, achie ndio kwa jina la Yesu. Shetani, umeshika fedha yangu, umeificha baharini, umeshika fedha yangu, umeiweka ndio kwenye giza hilo, umeweka mashimoni. Achia fedha ya watu hao, achia fedha ya watu hao kwa jina la Yesu. Achia fedha ya mtu huyu, achia fedha ya watu hao, achia fedha ya familia hii, achia ndio Kwa jina la Yesu, achia uchumi wao, achia huduma zao, achia ndio kwa jina la Yesu, achia hatua zao, achia, achia kwa jina la Yesu. Shetani ameshika mema yako ya nchi, hebu rejesha leo kwa jina la Yesu, rejesha, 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 rejesha ndio. Nataka kuona watu ambao wanarejesha kwa ujasiri, nataka kuona watu ambao wanarejesha kwa ujasiri kwa jina la Yesu. Rejesha mema ya nchi. Mungu alikuumba ili ufanikiwe, ili uzao uongezeke kwa biashara yako, kwa hekima yako, rabaseke, kwa huduma yako, kwa watoto wako, kwa masomo yako, rabaseke. Lakini siku ya leo ni vigumu sana kufanikiwa kwa sababu shetani ameshikilia mema ambayo Mungu alikupa mkononi mwako, yeye amekupokonya. Hebu rejesha leo kwa jina la Yesu. Achia biashara yangu, achia kazi yangu, achia biashara yangu, achia, achia ndio, achia kazi za watoto wangu, achia biashara yangu kwa jina la Yesu. Achia fedha, achia uchumi wangu, achia kwa jina la Yesu, achia ndio, achia ndio kwa jina la Yesu. Mema yote ya nchi Mungu alikupa wewe na sio shetani, lakini shetani ameshikilia mkononi mwake. Majeshi ya giza yamemiliki sasa. Hebu rejesha, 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 rejesha ndio yanarejea tena, mema ya nchi yanarudi tena kwa jina la Yesu. Hebu taja majina ndugu zako, mwambie fulani, narejesha mema ya nchi ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yako. Fulani, narejesha mema ya nchi ambayo Mungu alikusudia kwako, rabaseke, ambayo Mungu alikuandalia wewe, ambayo Mungu alikupa wewe. Ninarejesha ndio kwa jina la Yesu, narejesha, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio. Tunaishi maisha mabaya kwa sababu shetani ameshikilia mema ya nchi ambayo tumepaswa kuyamiliki. Rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo kwa jina la Yesu. Rejesha leo, rejesha leo. Yawezekana hiyo kazi sio saizi yako, hiyo unafanya kwa sababu hauna namna. Yawezekana hiyo biashara sio ya kwako, hiyo unafanya kwa sababu hakuna namna. Yako mambo ambayo ulipaswa kuwa nayo, shetani amekunyang'anya, shetani amekupokonya. Hebu rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo kwa jina la Yesu. Rejesha leo kwa jina la Yesu. Rejesha, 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 rejesha leo, rejesha leo, rejesha leo. Kataa, kataa kunyang'anya hayo mema ya nchi. Yatosha sasa kwa kuishi maisha mabaya, yatosha sasa kwa kuonewa, yatosha sasa kwa masikini, yatosha kwa hali mbaya, yatosha kwa dhiki, rabasekerebosaka, yatosha kwa hiyo biashara kuwa kame, yatosha kwa hiyo kazi kuwa kame, yatosha, yatosha kwa hayo maisha mabaya, yatosha ndio. Rejesha, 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 rejesha ndio. Ikiwa kuna giza limekaa ndani yako, linakwenda kuondoka. Majeshi yamekushikilia yanakwenda kuondoka, yanakwenda kuondoka, yanakwenda kuondoka, yanaachia, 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 yanaachia ndio kwa jina la Yesu, yanaachia, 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 ndio, achia, ndio, achia ndio kwa jina la Yesu, achia mema ya nchi ambayo Mungu aliyakusudia kwangu, achia ndio kwa jina la Yesu, achia ndio kwa jina la Yesu, achia, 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 achia ndio, achia kwa jina la Yesu, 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 achia ndio kwa jina la Yesu, achia mema ya nchi ambayo Bwana aliyakusudia kwangu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Leo ninakataa, leo ninakataa, ninarejesha leo, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa mema ya nchi kumilikiwa na shetani, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Hebu tangaza, shetani hutaniweza tena, kwa maana siku ya leo Bwana yuko upande wangu. Leo ninarejesha, leo ninarejesha. Wako malaika Mungu wanaomba na wewe sahihi, wanakusaidia. Rabasekerebosaya, rejesha, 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 rejesha ndio, rejesha ndio, komboa biashara yako, komboa kazi yako. Rabaseke, biashara yangu kuanzia leo utanizalia mema ya nchi. Kazi yangu kuanzia leo utanizalia mema ya nchi. Omba tu kwa bidii. Rabaseke, utakapoondoka hapa utaona mabadiliko kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye elimu yako, kwa jina la Yesu. Narejesha mema ya nchi ndani ya kazi yangu, kazi yangu italeta mema ya nchi, italeta mema ya nchi, biashara yangu italeta mema ya nchi, kazi yangu italeta mema ya nchi, familia yangu itapokea mema ya nchi. Rabasekerebosaka, inua tu sauti yako, miliki mema ya nchi, inua sauti yako, inua sauti yako, inua tu sauti yako. Rebosekerebosaka, rabasekerebosaya, Inua tu sauti yako, mema ya nchi yanakwenda kurejea, mema ya nchi yanakwenda kurejea, yanakwenda kurejea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mema ya nchi yanakwenda kurejea, ndio yanakwenda kurejea, ndio. Rejesha mema ya nchi kwa watoto wako, rejesha ndani ya ukoo wako, rejesha ndio, rejesha ndio. Anza kuyamiliki kwa jina la Yesu, yamiliki ndio, yamiliki ndio, yamiliki ndio kwa jina la Yesu. Mema ya nchi yanarudi kwangu, yanarudi kwangu sasa, yanarudi kwa jina la Yesu. Majeshi ya giza, mapepo ya kuzimu yaliyokalia mema ya nchi, ya kwamba nisifanikiwe, ya kwamba nisiweze kustawi, leo kwa jina la Yesu ninaamuru yapishe, yaachie, achia hazina zangu, achia mema yangu uliyoyakalia, ewe Ibilisi, enyi mashetani, kwa jina la Yesu, enyi mizimu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, enyi majini, enyi mizimu, achia, achia, achia huo mzimu ambao umekalia mema ya nchi ili usiweze kufanikiwa, uamuru uachie, ondoke leo kwa jina la Yesu. Achilia moto katikati ya majeshi hayo ili kuyaangamiza, ili kuyateketeza, ili kuyaangusha chini, na mema ya nchi yarudi kwako, mema ya nchi yarudi kwako. Inua sauti yako, rabaseke rebosaka rebosakata, achilia moto leo. Fire, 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 fire! Nataka kuona watu wenye vifua vya kuomba. Rebosaka rabaseke, shetani achia huduma yangu, shetani achia kazi yangu, achia, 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 rabaseke, achia, achia, achia. Hautakalia uzao wangu tena, hautakalia familia yangu tena, hautakalia nyumba yangu tena. Ikandaramamanderebosaya rebaseketerebokaya rabasekerebosaka. Nataka kuona maskari wa kuomba rebosekerebosaka rabasakata. Achilia sauti yako kwa ujasiri wa kutosha, mwambie shetani pisha, ni saa yangu ya kumiliki. Shetani pisha, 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 ni saa yangu ya kumiliki, ni saa yangu ya kumiliki, ya kumiliki. Anza kumiliki, anza kumiliki kwa imani na kwa matendo mkononi mwako. Anza kuteka, anza kuteka nyara, shika vitu vyako, rudisha vitu vyako, rudisha vitu vyako. Ninarejesha leo, ninarejesha leo, ninarejesha leo, narejesha leo. Kuanzia leo biashara yangu itafanikiwa, maana ni moja ya mema ya nchi. Kuanzia leo kazi yangu itastawi, maana ni moja ya mema ya nchi. Kuanzia leo uchumi wangu utaongezeka, maana ni moja ya mema ya nchi. Narejesha, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha, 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 raba, narejesha, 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 narabaseke, narejesha ndio kwa jina la Yesu, narejesha, narejesha, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio, narejesha ndio kwa jina la Yesu. Naona majeshi yanaanguka, majeshi ya giza yanaanguka chini, yanaanguka chini, yanaachia, yanaachia mema yako, yanaachia ndio, yanaachia ndio. Shusha moto, shusha moto, haya, shusha moto, shusha moto, tuma moto kazini kwako ili haya majeshi yaondoke. Tuma moto kwenye biashara yako, tuma moto ya moto, achilia moto, fire, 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 oh, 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 oh. Fire, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto ndio, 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 kwa jina la Yesu. Leo namiliki, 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 fire, fire, fire. Nataka kuona watu ambao wanasema fire kwa sauti, fire, rabaseke, fire, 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 fire. Naona moto unashuka, moto unalipuka, moto unashuka, rabaseke rebosaka, rababanderebosaya, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Leo ni saa yako ya kumiliki, ni saa yako ya kumiliki, ni saa yako ya kumiliki. Komboa ofisi yako, komboa kazi yako, kazi yangu na kukomboa leo. Haya majeshi ya giza na yalipua moto na yanateketea, yanateketea. Kazi yangu na kukomboa leo kwa jina la Yesu. Familia yangu, biashara yangu, elimu yangu na kukomboa kwa jina la Yesu. Kombolewa leo, kombolewa leo, kombolewa leo kwa jina la Yesu. Unakombolewa leo. Biashara yangu, uchumi wangu hautakaliwa tena na majeshi ya giza, hautakaliwa tena na walinzi wa kipepo. Rabasekerebosaka rabakaya. Leo narejesha leo mema yote ya nchi yanarudi kwangu, mema yote ya nchi yanarudi kwangu kwa jina la Yesu, yanarudi, yanarudi leo, Yanarudi leo, yanarudi leo, yanarudi leo, yanarudi leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua tu sauti yako, mema yote yanarejea tena mkononi mwangu ya kwangu. Yatosha shetani kumiliki mema yangu, yatosha, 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 yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo, yatosha leo kwa jina la Yesu, yatosha, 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 yatosha kwa jina la Yesu. Mema ya nchi yanarudi kwangu leo, yanarudi kwangu leo kwa jina la Yesu, yanarudi kwangu leo kwa jina la Yesu. Watoto wangu, pokea mema ya nchi ambayo Mungu aliwapa. Pokea, pokea, pokea. Familia yangu pokea. Kanisa la Shinyanga pokea mema ya nchi. Rabasekerebosaka. Kanisa la Tanzania, kanisa la ulimwengu pokea, pokea, pokea mema ya nchi. Wanadamu wote pokea kwa jina la Yesu. Rabasekerebosaka. Litie jina la Bwana, napokea kwa jina la Yesu, napokea kwa jina la Yesu, ninamiliki kwa jina la Yesu. Mema yote ya nchi ninayamiliki leo. Shetani alikalia, yatosha, yatosha. Miliki kazi yako, miliki elimu yako. Wamesema hautamaliza elimu yako, hautamaliza masomo yako. Masomo hayo ni mema ya nchi. Hebu miliki leo, miliki leo, miliki leo kwa jina la Yesu. Tangaza kumaliza, tangaza kufanikiwa. Ninatangaza kumaliza shule, natangaza kumaliza chuo. Rabasekerebosaka, rabaseketerebokaya. Ninatangaza kushinda, ninatangaza kumiliki, ninatangaza kushinda. Rabaseke, natangaza kumiliki, natangaza kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamiliki leo, ninamiliki leo. Mema yote ya nchi yanarudi kwangu, yanarudi kwangu, yanarudi kwangu kwa jina la Yesu, yanarudi kwangu. Kuanzia leo, kuanzia leo sitarudi nyuma kamwe. Kuanzia leo nitafanikiwa, kuanzia leo biashara yangu itafanikiwa, kuanzia kazi yangu itafanikiwa, kuanzia leo biashara yangu inakwenda kufanikiwa, elimu yangu, huduma yangu, kanisa inafanikiwa, rabaseke, familia yangu inafanikiwa, rabaseke, uzao wangu unafanikiwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Leo ninamiliki leo mema yote ya nchi, ninamiliki leo mema yote ya nchi. Rabababanderewosaya, ninamiliki kwa jina la Yesu, ninamiliki kwa jina la Yesu. Mashetani yanakimbia, mashetani yanakimbia, mizimu inakimbia, rabaseke, haya majeshi yanakimbia, yanaondoka nyumbani kwako, yanaondoka kwenye biashara yako, yanaondoka kwenye ofisi yako. Rabaseke, rabaseke, yanaondoka leo, yanakuacha huru, yanaondoka leo, yanaachia kazi yako, yanaachia biashara yako kwa jina la Yesu. Rabaseke rebosaka, rabaseke terebokaya. Unashinda leo, unamiliki leo, unashinda leo, unamiliki leo, unashinda leo, unamiliki leo, unashinda leo. Hao wanamiliki, hao wanamiliki, wanamiliki hao, wanamiliki hao kwa jina la Yesu, wanamiliki leo, wanamiliki leo, wanamiliki leo kwa jina la Yesu, wanamiliki leo kwa jina la Yesu. Rabaseke rebosaka, rabaseke terebokaya, wanamiliki, wanamiliki leo, wanamiliki leo, wanamiliki leo kwa jina la Yesu, wanamiliki leo kwa jina la Yesu, wanamiliki leo kwa jina la Yesu. Miliki, miliki, miliki leo, miliki leo, miliki leo kwa jina la Yesu. Ninamiliki leo, ninamiliki leo kwa jina la Yesu. Rabaseke, mema yote ya nchi ninamiliki leo, mema yote ya nchi ninamiliki leo kwa ujasiri. Rabaseke rebosaka, rabaseke rebosaka, nayamiliki leo, nayamiliki leo, nayamiliki leo kwa jina la Yesu. Sitaondoka kama nilivyokuja, sitaondoka kama nilivyokuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangaza nimemiliki, tangaza, tangaza leo, anza kutangaza leo ya kwamba nimemiliki. Tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo, tangaza leo kwa jina la Yesu. Ninatangaza kumiliki, ninatangaza kumiliki mema ya nchi kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo kumiliki mema ya nchi kwa jina la Yesu. Rabasekerebokaya, rabaseketerebokaya. Ninatangaza kumiliki kwa jina la Yesu. Ninatangaza kumiliki kwa jina la Yesu. Ninatangaza kumiliki kwa jina la Yesu. Tangaza kumiliki, tangaza kumiliki. Ninatangaza kumiliki kwa damu ya Yesu. Mema yote ambayo Mungu aliyaweka kwangu ninayarejesha tena, ninayarejesha tena. Shetani aliyatamia, shetani aliyakumbatia, shetani aliyakalia, leo ninamnyang'anya. Achia kwa jina la Yesu. Ni saa yangu ya kumiliki, yatosha kwa wewe kumiliki mema yangu, yatosha, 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 yatosha.
Yatosha, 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 kwa jina la Yesu, yatosha. Leo hii ni saa yangu ya kumiliki, ni saa yangu ya kumiliki, ni saa yangu ya kutawala, ni saa yangu ya kumiliki kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mema yote, mema yote ambayo Mungu aliandaa kwa ajili yangu, ambayo Mungu alinipa mimi na uzao wangu, mimi na uzao wangu nimeyamiliki kwa jina la Yesu. Tumemiliki kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nitafanikiwa, kuanzia leo, kuanzia leo nitastawi, nitastawi, kwa maana mema ya nchi, mema ya nchi yako ndani yangu. Familia yangu imemiliki mema ya nchi, biashara yangu imemiliki mema yote, kazi yangu imemiliki mema yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana. Sogea tu mbele hapo, sogea mbele. Naliachilia neno hili Bwana la kumiliki mema ya nchi juu ya watu hawa, kwa kila atakachokifanya mtu huyu kikastawi na kufanikiwa. E giza, nguvu za mashetani, majeshi ya giza, majeshi ya pepo wabaya yaliyosimama na kushikilia mema ya mtu huyu ili asiweze kufanikiwa, ninaamuru kwa jina la Yesu, majeshi kuangamia, majeshi yote ya giza kuangamia, ninaamuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kumiliki kwa mtu huyu kumeonekana, kazi yake, biashara yake, familia yake, ya nchi yamejaa juu ya familia yake kwa jina la Yesu. Ninatangaza mema ya nchi kwako, laana, mikosi, balaa na kila ambacho ni kinyume na nguvu za Mungu kikondoke kwenye maisha yako, na kuanzia sasa ukafanikiwe kwa kila utakalotia mkono wako. Mahala popote utakapokanyaga kutakuwa na mafanikio. Mema ya nchi yako ndani yako, mema ya nchi yako kwenye nyayo zako, mema ya nchi yako kwenye mikono yako, mema ya nchi yako kwenye kinywa chako, yako ndani ya miguu yako. Mahala popote utakapokanyaga utamiliki na kutawala. Mema ya nchi yako ndani yako, tumeyarudisha leo kwa nguvu na mamlaka. Wenye nguvu ndio wanaomiliki, nasi tumemiliki kwa nguvu leo, tumetawala kwa nguvu leo, tumemiliki kwa nguvu leo. Kumiliki mema ya nchi ni sehemu yako kuanzia leo. Sema amen.